Ni Jumanne ya Oktoba 22, msikilizaji na mtazamaji wa MTV mahali popote pale ulipo, ukaendelea kutegea sikio na kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii kwa jina la MTV. Hujambo na karibu katika taarifa yetu ya habari, na miongoni mwa yale tulionayo kwa siku ya leo ni pamoja na viongozi wa siasa mkoani Kigoma kupitia umoja wa vyama vya siasa wameeleza kuridhishwa na zoezi la uandikishaji kwenye daftari la wakazi. Na wakazi wa mji wa Beni, wilaya ya Beni, wameendelea kukumbuka watu waliouawa na wanaoendelea kuuawa tangu mwaka 2014 hadi sasa.
Pataka ulemavu wangu na ninakimbia vita kutoka Alongopa.
Msikilizaji na mtazamaji, hayo ni machache tu kati ya yale mengi ambayo tuko nayo katika meza ya MTV kwa siku ya leo. Ni kusihi tuweze kuambatana nami, na kwa niaba ya wote utakaowasikia, mimi ni Tryphon Odas nikikuletea matangazo haya moja kwa moja kutoka magharibi mwa Tanzania mkoani Kigoma. Nam, taarifa yetu ya habari leo inaanzia katika sekta ya Rwenzori chini ya milima ya Rwenzori mpaka wa DRC na Uganda, katika kijiji cha Halungupa ambako bado wakazi wa mji wa Beni na wilaya Beni wanaendelea kukumbuka watu waliouawa na wanaoendelea kuuawa tangu mwaka 2014 hadi sasa. MTV imetembelea katika usultani wa Malambo wilaya Beni ambapo imekutana na Paruku Safari ambaye amepata ulemavu katika mazingira ya kukimbia kutoka katika kijiji cha Harumpuka hadi jijini Beni.
Pataka ulemavu wangu na ninakimbia vita kutoka Alongopa. Kwa niko mshamba, nikasikia sasa masauti za masasi, alo nikatoka. Sema niko nakimbia nikaanguka ukisi, kijo nikavunjika vile kwa magoti. Vile vile mifupa ya kiuno naisha stuka vile. Waza itakuwa miaka 2.5 hii deja na niko mlemavu. Mtu hajuaki kama nata kwa mlemavu vile. Hatuwaka najua vile kama tutakimbiaka hata kutoka Alongopa.
ADF ikiwa inaendelea kuwaua watu, jeshi la FARDC na jeshi la ulinzi la wananchi wa Uganda UPDF wameendelea kujaribu kutokomeza kundi hilo la kigaidi ambalo linaishi katika misitu ya mbuga ya wanyama ya Virunga, Kivu Kaskazini. Kumeshuhudiwa na visa vingi vya mauaji Kivu ya Kaskazini. Kesi nyingine ya haki maarufu iliripotiwa jioni ya Jumatatu hadi Jumanne Oktoba 22, 2024 katika sehemu ya magharibi mwa jiji la Goma, hasa huko CCLK. Kutokana na hali hiyo, baraza la vijana la manispaa ya Goma ambalo ni muundo wa ushirikishwaji wa wananchi wa kutetea haki za binadamu limeeleza wasiwasi wake kuhusiana na ongezeko la kizunguzungu la kesi za haki za wananchi ambazo zimezidi kurudi nyuma katika jiji hilo ambapo vurugu zinahusishwa kuzuka na ukosefu wa usalama. Na huko Mangurujipa, wakulima wa mlimo wa kokoa wanaunganika dhidi ya wizi wa mazao ya shamba katika sekta Bapere tarafani Lubero, kaskazini Kivu kaskazini mashariki mwa DRC. Wakizungumza na ripota wa MTV siku ya Jumapili Oktoba 9, wakulima huchongea wanunuzi wa kokoa kuchochea wizi wa kununua mazao mabichi ambayo imepelekea kushusha bei kwenye soko sababu za kununua mazao hayo. Abel Songo ana ripoti kamili kutoka Mangurujipa.
Katika kauli yake, Mutakato Kibondo Bukina Bia, mkulima wa kakao, aliomba kutolea wakulima utaratibu kwa kuwapa vitambulisho watakavyowaidadisha kuwa wakulima wa kakao ambavyo wanaweza kuvionyesha wakati wa kuuza.
Oh, tunawachongea sababu wako nanunua bila kujua kama nani iko na kakao na nani hana kakao. Sababu ya problemu ya kwanza yenye nilipima kueleza pale ni ya wizi, na kwa kupata mwizi ilifo kukue masheria fulani fulani yenye tutatia kusudi wizi ikome. Bo bale benye bako nanunua kakao yenye haikauke na hata bashetere wote, hata kama inakauka hata jua nani mkulima wa kakao na nani mwizi. Ndio tulipenda hatuwakataze kununua, bataendelea kununua, me bapime kuheshimu, baone kama kakao yenye bako nanunua haiko ya wizi. Tajua kama haiko ya wizi wakati tutaresanse kwanza wale wakulima wa kakao. Tutabadote mafishi, kila mkulima ajulikane mbele. Wakati anafika mbele ya mtu wa kununua, anaona kama kweli yule ni mkulima iko na shamba ama hapana.
Mwindo Matafali Jonathan Kwetu ananunua kakao tangu miaka 2. Alitupilia mbali matamshi ya wakulima sema kwamba ndio hulazimisha wanunuzi kununua mazao mabichi kwa kujibu kwa mahitaji yao ya kimaisha.
Ni wao ndio wanatulazimisha tuweze tukanunua kakao ambao haiko fermente na yenye haikauke.
Kivipi?
Ni kwa njia gani? Wakati wanatuletea mavuno yao Haikauka na wanasikia njaa. Wanatuambia kwamba hata kama kuna namna tuinunue kwa tugawanye bei, tugawanye kilo kwa mara pili. Sisi tununue kama ilikuwa kilo 5 tugawanye mara pili, tunanunua kilo 2.5, na kilo 2.5 taendelea kuwa ya kufanya fermentation na kuweza kukaukisha. Sisi ambao tunawasurutisha ama tuwawaite kushamba, wanatukuta hapo kwenye ofisi ambapo tunafanya ununuzi wa kakao. Tunaendea masharti ambao wananchi wanaendelea kuyaishi, ndio iliwezekana sisi tuweze kufanya hivyo kwa kuweza kusaidia wale watu ambao walikuwa ni wakimbizi ambao hawakuwa na namna yote ya kuweza kuenda tena kwa mashamba na waweze kuweza kufermente kakao ambayo ilikuwa namna ya kuweza ambayo inaweza kurahisi wapate pesa.
Kwa kukomesha swala hilo, viongozi wa shirika la rahia pamoja na mhusika wa mlimo kwenye sekta ya Bapere weka kamati ya uchunguzi wakulima wote ili kujua wanaouza bila kuwa na mashamba. Kaini Samuel ni mkurugenzi wa shirika la rahia katika sekta la Bapere.
Suluhisho ambayo tumechukua kwanza, tumeunda kamati leo, kamati kubwa ambayo sasa itaendelea tena kuunda kamati kidogo kidogo katika maeneo mbalimbali. Tunawaza ya kwamba hii kamati ikitumika vizuri itaweza kusaidia na kufuatilia shamba pamoja na yule ambaye ni muhusika wa hiyo mlimo kama agronome, watafuatilia ile jambo, na tunawaza kwamba mambo yataendelea kuwa vizuri, na wale ambao wanalima mlimo wa kakao tuwakombanye ili itoke ndani faida ya kwa ajili ya kujibu kwa mahitaji ya jamaa na ya jamii na kusomesha sasa watoto na kupangilia mipangilio mbalimbali.
Tukumbuke hapa ya kwamba maamuzi hayo yalichukuliwa baada ya kongamano iliyokusanya wakulima wa kakao siku ya Jumapili. Nikiripotia idhaa ya Kiswahili ya MTV kutoka Manguredjipa, mimi ni Abel Tsongo.
Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais nchini Tanzania TAMISEMI Mheshimiwa Mohamed Mchengerwa amesema jumla ya Watanzania milioni 31,282,331 wamejiandikisha kupiga kura katika uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka 2024 ambao ni sawa na asilimia 94.83 ya lengo la kuandikisha wapiga kura milioni 3 milioni 32,987,579. Waziri Mchengerwa ametoa takwimu hiyo Watanzania waliojiandikisha kupiga kura wakati akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam katika ukumbi wa ofisi ndogo ya TAMISEMI. Mheshimiwa Mchengerwa amesema takwimu zinaonyesha kumekuwa na ongezeko kubwa la idadi ya wananchi waliojitokeza kujiandikisha ikilinganishwa na uchaguzi wa serikali za mitaa wa mwaka 2019 ambapo waliandikishwa wapiga kura milioni 19,681,259 sawa na asilimia 89 ya lengo lililokuwa limewekwa la kuandikisha wapiga kura milioni 22,901,064,012.
Jumla ya wapiga kura milioni 31,282,331 wamejiandikisha kupiga kura. Hii ni sawa na asilimia 94.83 la lengo la kuandikisha watu milioni 32,987,579, ambapo wanaume ni takriban milioni 15,236,772 sawa na asilimia 48.71, na wanawake ni takriban milioni 16,045,500,559. Ndugu wanahabari, kwa ujumla mikoa yote 26 imefanya kazi nzuri sana katika zoezi hili la uandikishaji. Matokeo haya yanaonyesha kuwepo kwa ongezeko kubwa la idadi ya wananchi waliojitokeza kujiandikisha ikilinganishwa na uchaguzi wa serikali za mitaa wa mwaka 2019 ambapo waliandikishwa wapiga kura milioni 19,681,259 tu, sawa na asilimia 86 ya lengo lililokuwa limewekwa la kuandikisha wapiga kura takriban milioni 22,916,412.
Uchaguzi wa serikali za mitaa wa mwaka huu nchini Tanzania utafanyika Novemba 27 ambapo jumla wa Tanzania milioni 31,282,331 waliojiandikisha ndio wana haki ya kikatiba ya kushiriki uchaguzi huo kwa kuchagua wenye viti wa vijiji, vitongoji, mitaa, wajumbe wa halmashauri ya kijiji pamoja na kamati ya mitaa. Na makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Philip Mpango amesema zinahitajika tafiti za kina pamoja na mkakati katika kufanya mapinduzi ya kitamaduni, kubadili tabia na mazoea yasiyofaa yanayojitokeza katika jamii hivi karibuni ambayo ni kikwazo kwa maendeleo. Makamu wa rais amesema hayo wakati akifungua mkutano wa kusherehekea miaka 30 ya taasisi ya utafiti wa uchumi na jamii ESRF uliofanyika katika ukumbi wa Johari Rotana jijini Dar es Salaam.
The six-phase government Is committed to continue working and supporting economic research and policy analysis undertaken by ESRF and other local think tanks. Our ambition in government is to scale up research funding and investment in research supportive infrastructure. The government shall also continue to urge ministries, departments, and agencies to use services rendered by ESRF to inform the development of sectoral policies and strategies. Equally, the government will continue to encourage the private sector, civil society organizations, development partners, and other players, both local and international, to work with or partner with ESRF. And with regard to the challenge of growing competition from consulting firms, I think the key weapon at ESRF's disposal is, in my view, to ensure quality research output and for ESRF to maintain excellence. And this will need investing in attracting the best research and analytical brains, as well as pay them well.
Ametaja baadhi ya mazoea na tabia hizo ni pamoja na kutojali muda, kutokuwa na uaminifu mahali pa kazi, pamoja na kutumia njia zisizofaa katika kupata kipato. Makamu wa Rais ameitaka ESRF pamoja na wataalamu wa fikra tunduizi, kwa kimombo think tank, kuangazia pia njia za hivi karibuni za vijana kushiriki katika mahusiano na wanawake waliowazidi umri maarufu kama mashangazi, kama njia rahisi ya kujikwamua na kutumia muda mwingi bila kufanya kazi kwa kushinda vijiweni, uchezaji kamari, utupaji taka ovyo, uchomaji moto ovyo wa nyasi na misitu pamoja na ubunifu.
As I observe our society today, I realize that there has evolved a culture that is not conducive to rapid development. And I see this in a number of areas. They include an entrenched behavior of not valuing time as an important resource. As such, lack of punctuality at workplaces, meetings, and other occasions is very common. Dishonesty and unfaithfulness at workplaces continues to persist. Hard work and diligence have been eroded and are being replaced. One cannot secure a job in the formal sector unless you know someone influential. Employment on merit is considered to be rare. It is also worrisome that a growing number of our young men are entering into marital relationships with older women, wanaitwa mashangazi.
Viongozi wa siasa mkoani Kigoma kupitia umoja wa vyama vya siasa mkoani humo wameeleza kuridhishwa na zoezi la uandikishaji kwenye daftari la wakazi kwa ajili ya kupata sifa ya kushiriki uchaguzi wa serikali za mitaa utakaofanyika Novemba 27 mwaka 2024. Hayo yameelezwa na mwenyekiti wa kamati maalum ambayo iliundwa kwa lengo la kutembelea halmashauri za mkoa wa Kigoma ili kujionea hali ilivyo kufuatia kuzuka kwa taarifa zilizoeleza mwitikio hasi wa wananchi kwenye zoezi hilo.
Katika zoezi hili yapo mafanikio mbalimbali ambayo tumeyaona sisi kama vyama vya siasa na tumejifunza, ikiwa ni pamoja na kukuta mawakala wetu. Jamani, hapa naomba niliweke vizuri na kwa msisitizo mkubwa, mawakala wetu wa vyama vyote vya siasa wamekaa pamoja ndani ya vituo vya uandikishaji bila vurugu, wakiwa kama ndugu, wanazungumza lugha moja, wanafanya kazi moja na wanashirikiana kwa upendo, jambo ambalo kamati hii imeridhishwa na kitendo hiki.
Kwa upande wake, katibu wa kamati hiyo Rajabu Nyambaro, ambaye pia ni katibu wa chama cha NCCR Mageuzi, amewashukuru wananchi kujitokeza kwenye zoezi hilo, huku akiwataka makatibu wa vyama vya siasa kuendelea kuhubiri siasa ambazo hazileti uvunjifu wa amani kwa taifa.
Waendelee kushiriki kikamilifu kutoa hamasa, kusimamia maadili ya vyama vyetu na kufuatilia masuala ya uchaguzi kwa undani zaidi.
Kwa upande wao, wajumbe wa kamati hiyo ikiwemo Musa Habibu kutoka chama cha Ada Tadea na Amani Salumu katibu wa AFP wamesema wameridhishwa na mchakato mzima kwenye zoezi la uandikishaji na kuwataka wakazi waliojiandikisha kutumia haki yao ya kikatiba muda utakapowadia kumchagua kiongozi bora atakayewasilisha vyema changamoto zao.
Wa wapiga kura. Kwa kweli tumejiridhisha zoezi limeenda vizuri, na sisi tumepongeza zoezi kwa ujumla kwamba zoezi linaendelea, na tunashukuru sana. Tunamshukuru Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwa ushirikiano aliotupa kuhakikisha kwamba tunafika kwenye maeneo mbalimbali kuangalia zoezi linaendaje, na sisi tumetoa ushiriki wetu, na kwa kweli ziara yetu imeonyesha imani kubwa baina ya watendaji, waandikishaji na mawakala kwa ujumla.
Zoezi la kujiandikisha kwa wakazi kwenye daftari la mkazi lilianza Oktoba 11 hadi 20 mwaka huu, ambapo wakazi ambao wamefikisha umri wa miaka 18 wamepata fursa ya kujiandikisha kwa ajili ya uchaguzi wa serikali za mitaa. Msikilizaji na mtazamaji wa MTV, kwa ripoti hiyo kutoka magharibi mwa Tanzania mkoani Kigoma, ndiyo inatamatisha taarifa yetu ya habari kwa siku ya leo ya Oktoba 22 mwaka 2024. Kwa niaba ya wote nikukumbushe pia kutamatika kwa taarifa hii ya habari ndiyo mwanzo wa maandalizi wa taarifa nyingine, lakini pia kumbuka matangazo haya yanaendelea kusikika ulimwenguni kote kwa jina la MTV Online, lakini pia tunasikika eneo zima la maziwa makuu. Mimi ni Tryphon Odas kwa niaba ya waliohusika katika maandalizi ya taarifa ya habari, Hassan Chawela akiwa mjini Goma, Oliver Nyeriga akiwa jijini Dodoma. Mimi ni Tryphon Odas nikiwa hapa magharibi mwa Tanzania. Asante, hadi wakati mwingine, kwa heri kwa sasa.